Hello guys, hope mpo salama popote mlipo, tupo ndani ya Rose Selina Show. Nasema asanteni sana kwa support yenu. Leo pia naongelea story tu za biashara vile inafaa, pahali penye unafaa kuwa unatoa vitu zako, lazima ujue unatoa wapi, lazima ukuwe unajua mashimo mingi, lazima ukuwe unajuana na wale watu wanauza hizo vitu, duka kama mbili tatu hivyo, ndio at least mmoja akikosekana biashara yako isilale. Si lazima utegemee mtu mmoja, lazima ukuwe unadili na watu wengi, ndio ile duka in case ifungwe biashara yako isianguke sababu ya mtu mmoja. Sana sana kwa nini, kwa wale watu wako wapya kwa biashara, naongelelea hiyo. We kama uko sawa na life yako iko sawa, basi si ya kwako. Naongelelea wale watu wenye wako hawana biashara, maybe ungependa kufungua biashara yako, inaweza kuwa poa sana. Sana sana biashara za mtumba zinakuanga smart, ever smart, kwa sababu hii biashara unaweza ukafanya na capital yeyote, hata kama ni 500 unaweza ukaanza nayo pesa yeyote, na unaweza ukaifanyia pahali popote. Unaweza ukafanyia hata kwa nyumba, unachukua hizo videos unatumia, unatuma, unauza online. Unaweza ukauzia watu wa plot, unaweza kuwa hoka, unaweza uzia kwa kibanda, unaweza ukafungua duka pale. Na uzuri wa hii biashara ni unique, yani ni vitu unique, haina watu wengi. As in ukipata like hii jacket hautapata ingine kama hiyo, utashinda kutafuta, utatafutana nayo, utang'ang'ana utafute na bado utapata kama hiyo, itakusumbua tu bado. Eh? So ukipata pale utanunua kwa sababu hutapata ingine kama hiyo. Kwa hivyo mtumba pia ni biashara poa, unaweza ukaanzia na pesa kidogo, na pia nguo mpya unaweza ukaanzia. Vitu ni mingi, nitachukua simu kadhaa, nitakuwa na simu kadhaa za watu wale wanauza hizo vitu. At least inaweza ikasaidia mtu pale mwenye anahitaji kufungua biashara. Kuna duka kadhaa najua. Biashara ya mtumba nimeifanya na naielewa vizuri sana. So kuliko kuanzia kufungua mbele, kama wewe ni mgeni, ni vizuri uanzie na kuchagua mpaka ufike hapo. Kwa sababu wale watu wenye wamezoea, mtu anaendanga anaitisha namba fulani, anataka mbinu namba fulani, ama anataka mtumba ya kutoka either UK ama place ingine. Watu wanasielewa zote. So ni vitu zinajulikana. Lakini ukiwa mgeni utaenda pale nianze kuyumba yumba na wale brokers watajua wewe ni mgeni. Wakijua wewe ni mgeni lazima watakugonga. Kwa sababu obvious wewe ni mgeni. So ukifuatilia hizo vitu zote, zinaweza zikakusumbua, lakini ukianzia na hiyo ya kuchagua ama ukuwe na connection kidogo, I think itakusaidia na utaelewa na utajua vile utafanya. 'Cause watu ni wengi pale nje wanataka kufanya biashara lakini hawana namna, wengine hata unashindwa utafanyaje. Mi ni experience yangu naweza nikakusaidia kidogo 'cause kuna vitu kadhaa najua jua, so kama unahitaji kusaidia, naweza nikakusaidia pahali, ikusaidie pia. You never know, watu ni kusaidiana. Na like sasa unapata kama kwa mboma mko watoto wengi, wengine wamemaliza form 4, wamekaa tu pale. Yaani hao watu huwezi ukawasaidia na pesa iwasaidie. Yaani usipee mtu samaki, mpee net na mfundishe kuvua samaki. Ndio siku yenye hautakuwa na samaki yeye ataenda avue na akuletee. Ama siku yenye utakuwa mgonjwa anaweza akavua pia akuletee. Yaani ni vizuri ufundishe hao watu kujifanyia biashara ndio wajue dhamana ya pesa. Si ati kila mtu huko nyumbani anakupigia simu, huyu anataka, unampea, anaenda ananunua vitu, anaharibu pesa, inaisha. Mwingine hivyo. Ndugu yangu, dada yangu, hata ukifanya biashara, hata kama uko na pesa inatoshana aje, inaishanga haraka, hawawezi saidika. Mtu mwenye ameenda amechota maji, ameendea maji long distance, amebeba ile maji, amesikia uzito wa hiyo maji, hiyo maji atakuja na hiyo maji na atajua kutumia. Hataharibu hiyo maji. Kwa sababu gani? Anajua uchungu wa hiyo maji. Anajua ile kuchoka amechoka.
It's the same as pesa, ukipewa pesa kama hujatafuta, haunangi uchungu wa kutumia, unaharibu tu vyenye unataka. So ni vizuri hata kama ni nyumbani, badala ya kushindanga unawatumia pesa, ni vizuri unawafundisha pia mtu anaweza akajifanyia kabiashara fulani, iwe inampea daily bread. Cause kama familia ni kubwa na maybe wewe ndio umebarikiwa, hata ukiwapea zile pesa zitatosha. Unaweza jaribu ufanye kila kitu lakini mtabaki tu pale pale, hakuna mtu atainuka. Lakini kila mtu akijitafutia pesa yake, utapatiwa familia iko na furaha sana. Cause kila mzee ako na pesa yake na anajua dhamana ya hiyo pesa. Kwa hivyo hawezi akaenda akiharibu kuharibu. Ni kama sasa tuseme like ukifuatilia kwa barabara, wale watu wako na magari. Unapata driver anagongesha gari bump, inagongwa, yani gari inagongwa kwa tumbo, ay, mpaka hata wewe mwenyewe unashindwa. Hiyo gari mbona imegongeshwa hivyo? Hmm? Ingekuwa ni yake angegongesha kwa sababu anajua dhamana yake na pahali penye ametoa hiyo pesa na anakuwa na hiyo uchungu. Lakini sababu si yake anagongesha tu. Anapita inaharibika, hata ikikwaruzwa huko, hata ikiharibika, hataki kujua. Hmm? Unaona vitu mingi sana zinaharibika especially hao madrivers. Hmm? Kwa sababu umepatiwa gari unaharibu, unatumia venye unataka. Ni sawa. Siku yako pia itafika. Hmm? Pia wewe utakuwa tajiri. Utakuwa na hizo magari. Zitagongeshwa hivyo hivyo tu, hivyo ndivyo zitafanyiwa. Zitakuwa inaharibika kila siku na unapeleka inapeleka inatengenezwa ndio ujue. Ndio yani uelewe uchungu wa kitu ni kusema nini. Hmm? So naonanga ni vizuri ile kitu yenye huwezi penda kufanyiwa, wacha kufanyia mwingine, hata kama ni biashara, ifanye kama ni yako. Ndio kesho yako wakati utakuwa nayo pia wengine wakuja kufanyia hivyo hivyo. Lakini sasa wewe uking'ang'ana pale uko na roho mbaya, unagongesha, unaharibu kila kitu, siku yako itafika zitaharibiwa tu, hata utasikia hivyo hivyo. Hata kama wewe ni mdogo, hautaishi hapo kwa hiyo miaka. Itafika pahali uko na biashara zako pia unatafuta watu wakusaidie. Na wale watu ndio watafanya vibaya tu vile ulikuwa unafanya. Hmm? So ni vizuri pia kuelewa na kuwa na hiyo roho, unakuwa na heart, unajiuliza kama hii biashara ni yangu ningeifanya aje? Kama hii gari ni yangu ningeifanya aje? Kama hii pesa ni mimi nimeitafuta ningeitumia aje? Hmm? Lazima ujaribu ung'ang'ane uone. Hmm? Vitu zingine hazitakusaidia. Wengine wanakuwa tu na kiburi ya bure, madharau ya bure, kujiona, kuharibu vitu ovyo ovyo. Pia nayo haiwezi ikakusaidia. So ni watu wengi pale wamenitumia message, wanahitaji 1 2 3. Wale walikuwa wanataka vitu za maji, plumbers, wale walikuwa pale wakiniuliza. I think nitachukua videos kwa wale watu wanahitaji, nitaposti pale. Place ni mingi za kutoa hizo vitu, lazima ujue mashimo, lazima ujue pahali penye unatoa vitu zako. Lazima ukuwe na duka mbili, tatu hivi ama nne, in case moja, mbili. Na lazima tena kama unaanzia biashara ni vizuri una compare, unaona hii duka na hii na hii. Zote zinauza vitu the same price. Kwa sababu unapata vitu zingine hata kama zinauzwa na wholesale, unapata iko tofauti na like 20 bob ama 50 bob. Unapata hiyo 50 bob kwa sababu unanunua vitu mingi, hiyo ni faida mingi sana. Wholesale wanadealingi hata na kama ni 10 bob. Na hiyo 10 bob kwa vitu like 100 pieces ama 200 pieces, unapata hiyo ni pesa bado. So lazima ucompare, lazima ufanye hizo vitu zote ndio at least ukifungua zile biashara zako zisikusumbue sana, usikuwe na stress. Hmm? Lazima udeal na watu wengi, ndio hata kama duka moja itafungwa na uko na duka nne, bado biashara itaendelea. Because huwezi tegemea mtu mmoja wakati simu yake iko mteja, biashara yako inaanguka. Hapana. Lazima ukuwe una deal na watu kadhaa wale wanauza the same things, the same product. Hmm? Ndio at least watu wasikuwe wa chini sana. Hmm? Kama ni watu wenye wanataka I think nguo mpya hizo za huko Eastleigh. Pia hizo Mungu akinijalia naweza nikachukua video kadhaa niposti pale. Ni vitu mingi za kuuza, vitu ziko mingi. Hmm? As long as uko ready unaweza ukaanza kitu yeyote ile. Biashara nayo usifikirie ati utafungua leo na ishike leo. Ina taking like 3 months to 6 months. So lazima ukuwe mvumilivu. Biashara inatakanga mtu patient. Unajitolea na unakuwa mvumilivu.
Usitarajia ati uta Nayo kuna vitu watu wanakimbizana nazo unashindwa. Umefungua biashara within 2 months umefunga. Unaona haina faida, haina faida. Ni sawa, naelewa. Kuna place ingine unaweza ukaenda ufungue biashara pia ikupe changamoto. Lakini nayo hebu jiulize, leo nimeanza kulima shamba, nimelima leo. Haya, nimepanda, nimengojea mvua, nimepalilia, ninasubiri sasa. Like sasa tuseme kama ni mahindi like 6 months. So lazima ningoje hiyo miezi 6 mpaka nivune ndio niweze kuwa na mavuno. Siwezi panda leo na nataka kuvuna kesho yake, hapana. Lazima ujitolee. Ndio unasikianga biashara lazima ichukue hizo miezi kadhaa ndio at least iweze kugrow. Hakuna kitu utafanya na iendelee haraka hivyo. Na lazima pia ukuwe na connection zingine unaweza ukauza online hata kama huna pahali pa kwenda kuuzia. Like wengi wanakuwa pale TikTok, unapata biashara mingi zinafanyika pale. Unaanza tu pole pole. Unaenda unachukua product zako, unakuja nazo, unaingia online. As long as umefikisha 1000 followers, unaingia online, unaanza kuuzia watu pale, hata kama ni boxer watanunua, bra watanunua, vitu ndogo ndogo. Haujui kesho yako. So ni vizuri unajaribu kitu kuliko kutojaribu. Unasema I wish I knew. No, fanya hiyo kitu, fanya uanguke. Ni vizuri ufanye hiyo kitu uanguke, ndio ukianguka kesho yako ujue siwezi fanya hivi kwa sababu sikufuatilia, ndio maana nilianguka. Unajua kupotea njia ndio kujua njia. Kama hujapotea njia hauwezi jua njia. So vitu mingi lazima ujaribu, lazima ung'ang'anie pale, lazima ujue itakuwaje, lazima ujue itaendeleaje. Ndio at least kila mtu aelewe, ndio kila mtu afuatilie zile masheria, ndio kila kitu inakuanga na sheria yake, ndio uweze kufaulu. Biashara ni mingi za kufanya, hata kama ni hizi vitu za mali mali hizo zote zenye nilielezea hapo jana. I think watu wanaelewa vitu mingi. So mwenye anataka kusaidika pia ni vizuri ujisaidie. Yenye life iko saa hii si kama wakati kulikuwanga na mashamba ati utaenda kulima mahindi huko ukule wapi. Hapa ni shamba la mawe na lazima utumie akili yako vizuri ndio ukae life mzuri. Si hata kama una ile pesa mingi, at least unapata ndile brand, unakuwa yani hauteseki sana, yani unakuwa uko at least watoto wako wanaweza wakakula wakunywe, familia yako inaweza ikapata unga. Huwezi sema ati utangojea. Saa hizi unaona sasa hata wale wako na nini, wakati ng'ombe zilikuanga mingi, unapata watu wanakamua maziwa. Saa hii kuna ukame. Hata ukijaribu kufanya hizo vitu zote, zingine hazitakusaidia, lakini biashara inaweza ikakusaidia. Kwa unaweza pata ile biashara unadili na watu wako mbali. Unaona? Sana sana vitu za online. Unaweza ukapata unadili na watu wako mbali. Hata kama pahali penye niko kuna ukame, kuna mtu pale anataka onda fulani, unamwekea kwa gari inamfikia, hata unapata kitu kidogo. So ni vizuri pia kufuatilia hizi vitu kadhaa ndio watu waweze kusaidika. Hiyo ni kitu ingine ya muhimu sana. Ingine inamaalishanga inafanyanga biashara inaanguka ni like tuseme mwanaume ameajiriwa 70,000, mwanaume mwingine ameajiriwa 200,000. Huyu wa 200,000 ako na wanawake watatu, ako na bibi wa kawaida na mipango ya kando mbili. So ukifuata zile mipango ya kando ako na nyumba tatu. Kwa zile nyumba tatu anajaribu kugawa hii pesa yake ndio alipie huyu rent na alipe huku na afanye 1 2 3. Yule wa 70,000 ako tu na bibi mmoja na familia yake. Unapata huyu wa 70,000 ameendelea kupita huyu wa 200,000. Sasa hata wewe mwenyewe unashindwa, na kwani huyu na pesa yake, mshahara yake ni kidogo, labda hata wewe ndiye bosi wake, lakini life yake iko juu kuliko yake. Kwa sababu gani? The more unakuwa na wanawake wengi, ndivyo unaendelea kuwa, yani kuita umaskini kwako. Mwanamke akijua wako wengi, hata kama kuna mwingine ako nje, ataharibu kila kitu na hakuna kitu utafanya. Hiyo ni kitu moja inachangia umaskini kwa hizi maboma. Unapata yani utatunza nini tena? Unatunza ndio iende pale, unatunza ndio ikasaidie wengine. Ile roho ya kutunza vitu inakutoka kabisa. Na ikisha kutoka hakuna kitu utafanya. Hakuna kitu utafanya. So naonanga ni vizuri unajitolea. Unakuwa mwaminifu, unaaminiwa na kila kitu, ndio at least kitu iweze ikakusaidia pale, ndio uweze kuendelea. Hii life saa hii si kitu ya kushinda, iko na mambo mingi sana.
Ni vizuri tu aminia, hata kama utakaa na bibi wako mmoja na familia yako. Wacha ikae na furaha ile familia yako na ifurahie matunda yenye nyinyi mmetafuta sasa bibi na bwana. Lakini sasa uking'ang'ania pale, wewe unang'ang'ana, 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 unaharibu. Bibi anatunza, wewe unakuja unaharibu. Bibi akishajua hivyo na yeye anaharibu mara 10 yenye wewe unafikiria unaharibu. So mnajipata hiyo nyumba haina kitu na hakuna kitu utafanya. Unajipata sasa umekuwa mtu wa kelele, mtu wa kupiga kelele, mtu wa kushinda anagombana. Na hata ukigombana hakuna kitu utafanya kwa sababu ushamvunja roho. Akishavunjika roho ni hivyo. So ni vitu mingi sana zinachangia biashara, pia kuchanganya na watu wa family bado inasumbua, relatives hizo zote na marafiki, ma relationship hizo zote pia zinafanya biashara inaanguka. Cause kama unakuja kwa duka yangu, kuja tu kama customer, hata kama wewe ni sister yangu. Kama nataka nikupee kitu, wacha mimi mwenyewe nitoe nikupee. Si eti nauza kitu, nauza kitu 1000, unataka nikuuzie na 500. Like serious? Hata kama wewe basi ni mtu wa familia, basi jua kuna tofauti ya biashara na kuwa tuko pamoja, yani tumesaliwa pahali pamoja. Naweza nikatoa nikupee, lakini si eti kila kitu. Unajua wengine wanakujanga kipato uko na duka, sasa anataka viatu, anataka dress, anataka hii, anataka trouser, anataka kila kitu anataka. Anataka hizo vitu umpee bure. So si mbaya, lakini si vizuri kuchanganya watu wa familia pia na biashara yako. Itaanguka haraka. Ndio unapata wale wengi wamefungua biashara karibu na nyumbani kwao, unapata hiyo biashara iendangi vizuri kwa sababu watu wa familia wote wako pale, wanaiangalia, wanaitegemea. Hata mtu akichukua ndeni hawezi akalipa, mtu ako pale, yani kila kitu anaona ni yao, kila kitu ni yao. Hakuna tofauti ya wewe na biashara. Sasa wewe kama wewe ni wao, hata pesa zenye uko nazo ni zao bado. Ndio unapata zinatumika vibaya. Hiyo pia ni kitu ingine yenye ni changamoto pia. So kwa biashara, maybe wale wanahitaji kusaidiwa pahali, naweza nikakusaidia pahali penye naweza. Mashimo ni mingi za kutoa vitu na wholesale. Unapata, unaenda unauza vitu zako, hata kama uko mbali, labda unaweza pata connection, unapakiwa mzigo yako, inakupata pahali penye uko. At least life inaweza kuwa rahisi kidogo. Mi nasaidia wenye wanataka kusaidiwa, si ati hata mi nasaidia, naongea tu mwenye ako willing, iko tu sawa. 'Cause ni watu wengi pale nimeona inbox wanajaribu kuuliza maswali, lakini sasa wanauliza maswali kadhaa, lakini ndio maana najibu wengine hapa. Wale walikuwa wanataka vitu za stima bado unaweza ukani inbox. Nini iko hapo, namba yangu iko hapo. Ukiingia hapo kwa account, ukifungua hapo kwa account, namba yangu iko hapo juu, utaipata pale. Naweza nikakusaidia pahali penye naweza, ama naweza nikakuconnect na mtu fulani mwenye maybe anaweza akakusaidia. Vitu kama hizo, ni life ni kusaidiana. Nimepitia mengi, nimejionea mengi. Ni vizuri sana watu wajielewe. Kama unaona umemaliza form 4, hauna kitu ya kufanya, haujaingia either campus ama college, vitu kama hizo, ni vizuri pia uanzie kitu ka kufanya. Hata kama unasoma pale, si eti unasoma kama high school, lazima ukue unatoka unasoma masaa kidogo. Hiyo ingine tafuta pesa, jaribu utafute pesa, jaribu ng'ang'anie ufungue hata kama ni kabiashara, ama ufanye kitu yenye inaweza ikakusaidia. I think hiyo kitu inaweza kuwa poa kusaidia mtu pia. Hiyo pia iko sawa. Kwa leo ni hayo, nasema asanteni sana. Tuko pamoja. Usisahau kusubscribe pale, kucomment, kushare na kulike, kuturn on hiyo notification. Ndio in case tukiweka kitu ingine iweze ikakufikia pale. Tuko pamoja, asanteni sana. Thank you.